Matayarisho ya wiki yetu ya uwekezaji na biashara mkoa wa Pwani. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Pwani kwa maana ya mwongozo wa serikali mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na wenzetu wa SIDO kanda ya Kusini Mashariki na wenzetu wa TanTrade pamoja na taasisi mbalimbali binafsi na taasisi za umma, tumeandaa wiki ya uwekezaji na biashara ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 5 mwezi wa 10 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 katika viwanja hivi vya Kibaha maili moja. Sasa napenda nitoe taarifa tu kwamba kimsingi matayarisho yamekamilika kwa asilimia 95 kama ambavyo mnaona tunakamilisha utayarishaji wa mabanda na wawekezaji tayari wameanza wengine kuja kupanga bidhaa zao ambazo wataonyesha. Mpaka sasa tuna wawekezaji ambao wameshathibitisha kushiriki takriban 200. Lakini bado tuna nafasi kwa wawekezaji zaidi ambao watahitaji kuja kushirikiana nasi, nafasi bado zipo. Kimsingi maonyesho haya au wiki hii ya uwekezaji na biashara tunaanza rasmi kesho tarehe 5 mwezi wa 10 na tunatarajia tarehe 6 mwezi wa 10 itakuwa ni ufunguzi rasmi wa maonyesho haya. Nipende kutoa taarifa tu kwamba tayari mgeni rasmi wa maonyesho haya ameshapatikana. Tunatarajia mgeni wetu rasmi siku ya ufunguzi, kwa maana siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2022 atakuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku hiyo tunatarajia tutakuwa na washiriki mbalimbali. Kwanza tutakuwa na wawekezaji wenyewe. Pili, tutakuwa na wataalamu wetu wa mambo ya uchumi, biashara na uwekezaji. Tutakuwa na wataalamu waliobobea katika mambo hayo, lakini vile vile tutakuwa na viongozi wa serikali na taasisi wezeshi za serikali ambao wataweza kutoa ufafanuzi na maelezo na taarifa mbalimbali kuhusu kuboresha mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu. Kadhalika tutakuwa na wananchi watakaoweza kuja kutembea, kusikiliza na kutoa maoni yao. Mimi naamini kabisa takwimu ambazo tunazo kama nchi kuhusu urahisi wa kuwekeza, kufanya biashara ndani ya nchi yetu kwa kupitia maonyesho haya au wiki ya uwekezaji, tutaona uhalisia wake, kwa sababu kuna jitihada kubwa imefanyika, kuna maboresho makubwa yamefanyika. Tutaona kwamba kumbe ni tofauti na inavyosemwa kufanya biashara katika nchi yetu na hususan katika mkoa wa Pwani ni rahisi kabisa, sio kama ambavyo unaonyeshwa kwamba kuna urasimu na ni gharama kubwa. Tumejiandaa vizuri sana, ulinzi uko wa kutosha, tumejipanga wakati wote, wananchi wawe huru na wageni wetu. Niwaombe wakazi wa mkoa wa Pwani, tutumie fursa hii kufanya biashara, tutumie fursa hii ya maonyesho haya kuwa katika eneo hili la Kibaha maili moja, tuweze kufanya biashara zetu, na hii ni fursa vile vile. Lakini tujipange vizuri kuendelea kuonyesha ukarimu wetu kwa wageni wetu ambao watakuja kutoka nje ya mkoa huu au mbali na maeneo ambapo maonyesho haya yanafanikiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.